Kwa kilimo cha sasa hivi tunafaidika kupitia kampuni yetu ya KTCY kwa sababu gharama za usafiri kwenda mbali hatuendi, isipokuwa tunachukulia hapa hapa. Na isitoshe wametuletea mpaka pembejeo za mbolea kama hivyo tunavyoziona huko ofisini, tunazipata kwa urahisi, na hata wameturahisishia uwezo wetu wa kilimo kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa uwezo wa urefu wa kilomita 140, na hapo hapo kulikuwa na gharama kubwa sana. Tulikuwa tunachajua kila mfuko mmoja kutoka Ifakara mpaka hapa ni shilingi 10,000.
Hapo zamani tulikuwa tukilima bila mbolea, tulikuwa tunapata mazao finyu sana. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia, kama mimi mkulima, ukiangalia mahindi yangu nikikuonesha sasa hivi na yale ya picha ya awali ni tofauti kabisa. Sasa hizi mahindi yangu yananipa hamasa kubwa zaidi kwamba nitakuja kuvuna mazao ya kutosha. Na pia serikali kupitia mbolea ya ruzuku inazogawa kwa wananchi wote au kwa wakulima wote wadogo wadogo tuliojiandikisha, tunatarajia mwaka huu mavuno yataongezeka maradufu.
Mpaka dakika hii tunavyoongea, tumefikia zaidi ya wakulima 5,000 ambao wamepata mafunzo. Na katika kupata mafunzo, kitu ambacho tunajivunia ni kwamba tulipokuwa tunachukua takwimu za awali kabla mradi haujaanza, wakulima walikuwa wanavuna kati ya magunia 3 mpaka magunia 5. Ina maana kwamba sasa hivi wakulima wetu wanaweza kuvuna mpaka gunia 32 au 35 za mpunga kwa eka. Kingine ambacho tunajivunia tangu tuanze mafunzo haya, wakulima wamebadilika. Sio wale wakulima ambao walikuwa wanafyeka misitu mikubwa kwa ajili ya kulima zao la mpunga. Sasa hivi kwa sababu tumewafundisha kilimo shadidi cha mpunga, anajua kwamba akilima eneo dogo atapata tija kubwa kwa sababu anapanda kwa nafasi zinazotakiwa.
Kama ambavyo tulivyoona hapa, tuna maafisa vilimo wawili ambao kuna bibi shamba, vile vile tuna bwana shamba ambaye Mr. Ruben na Nsia Mushi. Kwa hiyo huwa wanapata maelekezo ni namna gani wanapaswa kutumia, na kabla kuchukua dawa pia vile vile huwa wanasoma. Uzuri wa wakulima wetu huwa wanasoma na expiry date ya dawa zetu, na hatukuwahi kuleta dawa ambayo imeisha muda wake.